Hello my beautiful people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good, guys. Thank you so much for those who have subscribed to my YouTube channel, and kindly, if you know you haven't subscribed to my YouTube channel, take a minute, take a second and subscribe to my YouTube channel, guys. Thank you so much for the returning subscribers, for the returning viewers. I love you so much. Nawapenda sana guys, na waloboto. Okay guys, on one on one one, we go straight to the point. Sorry guys, I wanted to say one on one, but I think I'm not good at that. So guys, tunaona Senior Dave Ngoko Wangule akitoka, Sharif na mizigo yake anaingia. Yaani Ngoko Wangule tu akienda break hivi, kunapatikana mganga mwingine wa kukuja at least kukuchangamsha. Sharif ameingia ama ni Harif? Harif ameingia kwa ofisi ya Senior Dave through Penina. Yaani Penina amesumbua familia ya Brian's family, akachukua watoto wakificha, akafanya zile sarakazi zote amefanya, sasa amerudi kwa Senior Dave. Guys, mnaona kama hapa kama ataponea ama mnaona aje? Kitu ya kwanza, Harif according to venye mlimuona na mimi nilimuona, Harif si wale waganga wa strong. This is a weak wicked wagangas. Acha hivyo, Penina ako hapo anakuja akijifanya ati shosho ya chambe, akiwa amejifunga kitambaa hapo kama mwanaume. Lakini huyo mwanamke na sarakasi. Lakini Penina na sarakasi. Yani amesumbua Brian's family, ame make sure hiyo familia ameiachia kwa kona kabisa. Sasa ametumwa akuje sasa aangaishe Senior Dave. Kwa Senior Dave hautaweza. Eti better tu ujiondoe utoke mapema, sababu kwa Senior Dave ni kumoto. Wote wamejaribu, by the way, wale watu wengi tukienda kuwahesabu hapa, isipokuwa ni venye sitaki kuwataja. Uganga mwingi sana imejaribu kufuatilia Senior Dave, lakini hawawezi. At least for now, I'm happy to see that Senior Dave ameacha ile uoga alikuwa nayo. Before Senior Dave angeweza hadi kusema hombi yenye iko na maneno mbili tatu, lakini at least saa hii tunaona anaweza kushikanisha maneno. Anajua sio shidwe tu, kuna maneno ingine unafaa kuitana nayo ndio at least the Holy Spirit ishuke. And what made me to be very happy about last night, it's that Senior Dave waliomba hapo wakatiana nguvu na director, and Senior Dave akasema oh my God, akasema anaonyeshwa na Mungu kuwa huyu mama ni kutumika, anatumika kuangaisha family ya Brian. What a wow. That one made me to be happy and know that how Senior Dave is getting strong day by day. In fact, amesoma mambo mingi sana. Amesoma hadi kuna kukemea through fire. Amesoma kuna kukata in Holy Spirit. Are you not seeing that the Senior Dave is growing? And we hope that you are going to become a very strong prayer person. Sababu in this office of you as Senior Dave, you need to be a very prayer person. I will remain to remind you that. I will remain to tell you that. Sababu unapigana na mambo ingine haieleweki, ni uganga, ni Illuminati. In fact, unarotate kwa uganga Illuminati, uganga Illuminati. What does that tell you? That you are a chosen person. Sababu if you see you trying to fight with these things, these evil things, the problem is not you. The problem is not your office, Senior Dave. The problem is the power in you. Ile nguvu yenye iko ndani yako inafanya kazi. Ile ndio wanajaribu kupigana nayo. Yaani ni madhabahu ya shetani imeinukia ofisi yako. Na ile power nayo uko nayo inaenda kila siku ikikuja ikikuwa strong. So that way unaenda ukipata hiyo mambo every day, day by day, day by day. Sababu still there is that trial. Uonekane kama bado Unakuwa strong ndani ya Kristo. Ni majaribu tu, na Mungu haezi akakuletea jaribu ambalo hautaweza. That why una grow kila siku. That why there before huko unajua ombi, ulikuwa unajua tushindwe katika jina la Yesu Kristo. But hata hukuwa unamaliza Yesu Kristo, ulikuwa tu unasema shindwe. But for now you know that kuna venye unafaa kuitana kwa Mungu, ndio Roho wa Mungu ushuke na ichome hiyo madhabahu yote ambayo inakuja hapo kukutetemesha tu kidogo kidogo. And we hope that you are going to conquer all this battle. David alimuua Goliath na jiwe moja tu. So hata wewe you need that small stone. Only the word of God. Only the blood of Jesus. Na hiyo ndio ile kitu yenye sitakangi itoke kwa mdomo yako, just the blood of Jesus. Sababu that blood of Jesus is very powerful. Siku hizi tumeona waganga hadi wanatumia Bible, wanatumia kanzu. Zile nguo zenye tulikuwa tunajua zinavaliwa tu na Wakristo wa Korino zinatumika kwa waganga. Biblia tulikuwa tunajua that Mkristo tu ndiye anafaa kubeba Biblia. Siku hizi wanaingia nayo huko kwa waganga wakijifanya ati wao ni waokofu. So we say that the only thing these people lack is the blood of Jesus. Hiyo ndio ile kitu, hata kama guys, hata kama itawahi fika mahali usikie mahali huko umeshindwa kuomba kabisa kabisa, just call upon the blood of Jesus. That is enough. That is enough. Na hiyo ndio itasaidia kwa Senior Dave's office. Penina amekuja, shosho ya Nicholas. Walienda kwa kioo wakaangalia. Mi hata sikuwa najua place kuna pango ati Senior Dave atasaidia Brian. They used to do them behind the camera. Lakini Penina ameshaingia kwa kioo kwa Harif. Ameingia kwa kioo ya Harif na akajua kuwa wanapanga kusaidia the Brian's family. And you are going to conquer. Mama Joina, Brian, Senior Dave, you are going to conquer all this battle. Mungu atawasaidia, Mungu atawatia nguvu na mtaweza. Anyway guys, sina mambo mingi ya kusema leo. I was just but talking about Penina and Harif. Na Mungu azidi kuwatia nguvu. Nawapenda sana guys. I love you so much guys. Let us meet to the next video. Continue subscribing guys. Subscribe, subscribe, subscribe to my YouTube channel. I love you so much. Bye. We meet to the next video.